Sema ukweli, usitaki watu wakuone huruma, kumbe mwenyewe ilikuwa hiari yako.
Ilikuwa ni hiari yangu mwenyewe. Tulikuwa tunapendana wenyewe.
Na ulikuwa kabisa unathibitisha huyo mzee anakupenda.
Ndiyo,
Unadhani kati ya wewe na mke wake nani alikuwa anampenda?
wanatupenda wote.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Mimi naondoka,
Subiri, subiri mama mkubwa, subiri, subiri mama.
Asubiri nini wewe usema
Subiri mama mkubwa, mimi nasema ukweli. Mimi nitasema ukweli.
Hicho ndo tunachotaka.
Mimi nasema ukweli mama mkubwa. Nakuomba ukae, mimi nasema ukweli.
siwezi kukaa. Sema hivyo hivyo nikiwa nimesimama.
Nakuomba ukae. Nakuomba ukae, mimi nitasema ukweli. Kweli mimba sio ya kwangu.
Mama kaa. Ameshasema mama nini? Nini tena mamangu? Kaa mamangu. Si ulikuwa unataka ukweli, ukweli wenyewe ndio huo. Jikaze mamangu. Dada kaa hapo na wewe. Mimba sio?
Sio ya kwangu mimba.
Mimba ya nani?
Anajua yeye na ila mwenyewe.
Wewe kwa nini usiseme?
Siwezi kusema.
Ila mimba sio ya kwako.
Ila mimba mimi sio ya kwangu.
Umewahi kuwa na mahusiano naye kimapenzi?
Hapana.
Ukaribu?
Hapana.
Kukutana naye?
Hapana.
Kelvin,
Ngojea mama, twende taratibu mama yangu. Twende taratibu. Yaani ndo Mungu ameshafungua mambo, tunaanza kujua ukweli. Naila, ulisema mimba ya nani? Unachukua simu ya nini? Sasa simu ya nini sasa? Unataka kumpigia nani? Ulisema mimba ya nani?
Kevin.
Kevi amesema sio mimba yake. Kevi gani sasa wewe mwingine? Limekushuka shuu, aibu naona mimi. Tuambie basi, tunazidi kupoteza muda. Kazi imeshakuwa rahisi, sema tu basi tumwagikane hapa.
Ivan, naomba unimiminie maji ninywe kidogo.
Maji hamna shida mama yangu. Maji hapa mama yangu, naomba umimine kwenye glasi hapo. Mimba ya nani? Kevi amekataa au kuna Kevi mwingine? Kevi, mimba ni yako?
Hapana, sio ya kwangu.
Mimba ni yako?
Hapana, sio ya kwangu.
Mimba ni yako?
Mimi sitaki kurudi kijijini, mimba sio ya kwangu.
Nimemuuliza mara tatu. Amekataa mimba sio yake. Mimba ya nani? Mama, mbona ongee? Si useme tu ukweli jamani. Hadi nachoka sasa jamani, nachoka.
Upo tayari kurudi kijijini?
Hapana.
Naomba uniambie ukweli wote. Sitaki unidanganye kitu hata hichi. Kitu hata hichi.
Sawa. Naomba unisamehe mama. Samahani.
Akusamee kwa kosa gani?
Nitasema ukweli.
Ndiyo, sema ukweli.
Nisamehe. Mimi nilikuwa na mahusiano na baba.
Haya.
Toba, mtume roho yangu. Ndio maana nilisema Roho Mtakatifu alikuwa ananijia kwenye ndoto kwamba nadanganywa. Mwenyezi Mungu, huwezi kumtupa mja wako. Kweli umenionekania kabisa. Jina la Bwana lihimidiwe. Naira, Naira kipenzi changu, unaweza ukakaa na siri kubwa ndani ya moyo wako kiasi hicho? Hebu endelea kuniambia mwanangu, usiwe na wasiwasi, niambie kila kitu unachokijua wewe kuhusu baba yako.
Umesema ulikuwa na mahusiano na baba yako.
Ndiyo.
Mume wake na huyu mama Mzee Dirisha.
Ndiyo.
Si ndio mama, mume wako anaitwa Mzee Dirisha?
Ndiyo baba.
Ehe, ikawaje?
Naogopa kuhusu usalama wangu.
Wewe usalama wako upo salama, ama hii amani ipo. Sema ukweli tu. Mama anachotaka ni ukweli, na mama si upo kumsimamia kwa kila kitu. Au ndo utamfukuza?
Ananijua vizuri.
Si anakupenda kwa dhati wewe?
Ndiyo.
Au anakunyanyasa?
Aninyanyasi.
Au hakujali?
Ananijali.
Weka wazi, mahusiano yenu wewe na huyo mzee ni ya muda gani?
Tuna miaka 2.
Naira, Naira, nakuita mara tatu. Naira, Naira, umeweza kunificha kitu kikubwa hivyo?
Miaka mingapi?
Miaka 2.
Mama, wewe umesema ana muda gani nyumbani kwako?
Naira niko naye muda mrefu.
Miaka?
Miaka 2.
Naira niko naye muda mrefu, ni miaka kama 5 sasa niko naye. Hivi Naira, unaweza ukafanya jambo kubwa na la kutisha pasipo kuniambia mimi? Wema wangu kwako unanilipa hivi? Naira,
Sasa hiyo mimba ilikuwa ya kupanga au ya bahati mbaya?
Ilikuwa bahati mbaya.
Kevi, wewe ilikuwaje wewe useme mimba ya kwako siku zote hizi na wakati unajua mimba ni ya babako mkubwa? Tuweke wazi. Huyu naye ana kitu anakijua, anatuficha. Manake huyu naye anahusika kabisa kuna huu mchongo mzima. Ilikuwaje?
Mimi hapa bwana, baba mkubwa mimi alinifuata akanielezea kuhusu hii mimba.
Alikuelezeaje? Yani weka kila kitu wazi.
Alinielezea Naira ana mimba yake, ili kumficha mama mkubwa. Ikigundulika Naira kwa mama mkubwa akagundua Naira ana mimba, hii mimba tuseme ya kwangu,
Kwa nini?
kwa sababu yeye hataki kujionyesha kwa mama mkubwa kwamba ile mimba ni ya baba mkubwa, ila kiuhalisia ile mimba ni ya baba mkubwa.
Wakati anakuambia na Naira alikuwepo hapo.
Na Naira alikuwepo, watatu tu, na akanifuata chumbani akaniomba hicho kitu, naomba unistiri mwanangu.
Mlikuwa watatu tu. Wakati huo mama yako mkubwa alikuwepo ndani au alikuwa kazini kwake?
Mama mkubwa alikuwa kazini, baba mkubwa akanifuata. Maana baba mimi nilikuwa sijui kama Naira ana mimba, ila baba mkubwa baada ya kunifuata kuniomba hicho kitu ndo kwa mara ya kwanza hapo nikajua Naira ana nini, ana mimba. Akaniomba nimstiri kwa hilo. Baadaye akasema anafanya mipango yeye na Naira, afu Naira ndo atajua. Sikujua hapo wamepanga mipango gani hapo yeye na Naira, ila mimi kiuhalisia nilikuwa najua ile mimba ni ya baba mkubwa.
Sasa wewe pamoja na upendo anayekupa huyu mama, kwa nini uliamua kushiriki hiyo dhambi?
Si unajua kaka, damu ni nzito kuliko maji. Yule ni baba mkubwa wangu, kwa hiyo nilibidi nilibebe ili kama kumsaidia, lakini kwa hivyo niambia mama mkubwa hapa, nikaona mama mkubwa anaumia, mimi nikaona afadhali niongee ukweli.
Na sio umeongea ukweli ili usirudi kijijini.
Nimeongea ukweli tu kiuhalisia. Ili mama mkubwa na yeye akitoka hapa, hata kama ananisamee mimi na mimi anisamee, ila mimba ile ni ya baba mkubwa, sio yangu.
Sio yako. Mahusiano ya baba yako mkubwa na Naira ulikuwa unayajua,
Mimi kuyajua nilikuwa siyajui, lakini baadaye sikuwa naona mimi niko nje huku naona michezo michezo nini, unakuona kiuhalisia, si unaona hawa watu kama kuna kitu kinaendelea.
ila ulikuwa una uhakika.
Nilikuwa sina uhakika, ila baada ya kuwa na mimba hapo ndo nikapata uhakika, nikakumbuka vile vya nyuma nilivyokuwa naona ile mnafuatana jikoni wapi, niletee kitu fulani chumbani, kwa hiyo nikawa nishajua hapa kumbe kulikuwa kitu kinaendelea.
Na yote alikuwa anafanya mama yako mkubwa akiwa hayupo.
Akiwa hayupo kabisa. Mama mkubwa akitoka kaenda kazini, Naira anakuwa mke humo ndani.
Anakuwa mke. Wewe hilo jambo lilikuwa likuumize au ndo kwa sababu anayefanya ni ndo ndugu yako? Wewe unadhani angekuwa huyu mama yako mkubwa ndo anaingiza wanaume, baba yako mkubwa akiwa hayupo, ungekuwa unajisikiaje?
Kiukweli ninaumia, lakini leo inabidi unyamaze ili uendelee kuishi. Kwa hiyo unaweza ukaongea akakwambia huyu anakuja kutugombanisha, ukakuta nishafukuzwa mimi pale.
Mbona unalia sasa? Ukilia hapa mimi tishu zipo. Kuhusu swala la tishu mimi nampa kila mtu kwa sababu don't cry in the laboratory is not allowed. Hii hapa, naomba ufute machozi tafadhali. Wala hutakiwi kulia. Makosa mimi kwa ninavyoona una makosa ndio. Una makosa, lakini mwenye makosa makubwa ni mume wa huyu mama. Kwa mimi ninavyoona makosa unayo, lakini mwenye makosa zaidi mama ni mume wako, kwa sababu umri wa huyu binti miaka 23. Mume wako ni mtu mzima mzee.
Ana miaka 55.
Ni mzee manake. Sio rahisi huyu kumkatalia akitaka jambo lake. Zingatia pia ni baba mwenye nyumba. Nani anaweza kumkatalia baba mwenye nyumba jambo analolitaka? Mausigeli wengi wanafanyiwa hivi vitendo. Mausigeli wengi wanabebeshwa ujauzito na mwisho wa siku wanakosa haki zao za msingi, kwa sababu inakuwa sio rahisi kukataa. Anakuwa anafikiria vitu vingi, nikiwa na huyu mzee nitapata 1 2 3, lakini bila kujua kwamba hawa wazee wengine wanawatumia tu hao mabinti bila kujali, na wengine wanawezekana kwenye familia zao hawajagundua tu, lakini baba wenye nyumba wengi tabia zao hizi. Ulilazimishwa, ulifanya kwa hiari yako?
Nililazimishwa.
Uongo. Uongo. Miaka miwili yote ulikuwa unalazimishwa? Hivyo vitendo ambavyo ulikuwa unaviona vinaendelea vilikuwa ni vya kulazimishwa au vya mtu mwenyewe kufanya kwa hiari yake?
Kiukweli vya hiari yake. Sijajua mwanzo walianza anzaje, ila jinsi walivyoenda mpaka mimi nikaja kuona. Kuna siku mimi nilishtuka kitu kimoja, nilikuwa natoka za nje huku. Baadaye mimi naingia kwenye corridor ili niingie chumbani kwangu, alafu kutoka chumbani kwangu si ndo naingia kwa Naila. Nikaona baba mkubwa anatoka na taulo kwenye chumba ya Naila. Sasa hapo ndo nikaanza kushtuka. Hapo ndo kwanza nikajiaminishia kwamba hapa kuna kitu kinafanyaje?
Kinaendelea.
Kinaendelea.
Wakati huo mama yako mkubwa yuko wapi?
Yupo kazini.
Hivi wewe ukiwa unaenda kazini mzee anakuwa anarudi au inakuwa mbona sijaelewa? Na yeye mzee sinasikia na kazi zake, sijui uuzaji wa magari.
Ndio, lakini si unajua muda mwingi baba anakuwa nyumbani.
Anakuwa aondoke.
Anakuwa aondoke, anatoka, unakuta anatoka kwa masaa, anatoka kama saa 6, saa 7. Ndo anaondoka, anarudi wakati wa mama mkubwa na mwenyewe kasharudi pale.
Kwa maana yake huyu hajalazimishwa, ni wenyewe walikuwa na mapenzi yao.
Walikuwa na mapenzi yao, hajalazimishwa huyo. Mimi nilikuwa naona cheka cheka, shikana shikana nini. So ukiwa nje wewe unakuwa unaona kama hapa huko nje huko uone vitu vinachoendelea ndani, wewe unakuwa unaona.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi ukae kimya ili kulinda heshima yako pale pale nyumbani.
Ukae kimya. Naila, sema tu ukweli. Ulilazimishwa au ulikuwa hiari yako wewe mwenyewe? Kusema ukweli, usitaki watu wakuone huruma, kumbe mwenyewe ilikuwa hiari yako.
Ilikuwa ni hiari yangu mwenyewe. Tulikuwa tunapendana wenyewe.
Na ulikuwa kabisa unathibitisha huyo mzee anakupenda.
Ndiyo.
Unadhani kati ya wewe na mke wake nani alikuwa anampenda?
Wanatupenda wote.
Da. Kwa hiyo sasa ingetokea mfano huyo mzee amefariki leo, mimba mmeshambambika huyu feki, baba feki, wewe ungepata nini unadhani? Si ungeondoka mikono mitupu na mtoto wako?
Ndiyo.
Au kulikuwa na mipango yoyote? Tuweke wazi hapa tujue.
Ndiyo.
Ehe, mipango gani?
Tulikuwa na mipango. Nilivyoshika ujauzito nikamwambia, akasema atanihamisha hapa nyumbani na akanifungulia akaunti, akaniwekea hela kwenye akaunti yangu.
Shilingi ngapi?
Naogopa kusema.
Sasa useme tu kila kitu kipo wazi, au mama yangu uongo?
Sema Naila.
Wewe sema tu alikuwekea shilingi ngapi baada ya kufungulia akaunti na mipango ilikuwa ni nini? Kwanza mipango ilikuwa ni nini?
Kunihamisha nyumbani, kunipangishia chumba, anifungulie na biashara.
Sawa, kwenye akaunti alikuwekea shilingi ngapi?
Milioni 50.
Yesu wangu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.